Habari mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Kajala Masanja, mtu anayeliliwa sana na Harmonize bana, kaja na ujumbe ukisema kuwa ujumbe huo ulikuwa unasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha yake safi kabisa akiwa amevalia gauni lake la njano, ameshika kitabu cha kujifunzia cha Kristo hiki cha RC, lakini na makande kande. Afu akaposti akasema usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ikumbukwe leo ni siku ya Ijumaa Kuu, lakini Kajala bana kaposti na kusema ya kwamba usile nyama siku ya Ijumaa Kuu, usile nyama siku hii ya leo Ijumaa Kuu, usile kitu chenye damu, usile nyama Ijumaa Kuu bana. Lakini bana wadau walikuja wakaanza kuzungumza kwao. Tunaanza na Juma Lokole. Kumbe leo no kula nyama. Juma Lokole alizungumza afu akaweka ulila afu akamtagi Kajala, kumbe leo no kula nyama. Juma Lokole akaposti kumbe leo hakuna kula nyama. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba ndo nimemaliza kuila tamuje, ndo nimemaliza yani sasa hivi tu, yani amemaliza kuila ni tamuje. Lakini huyu hapa nyama zote lakini nyama zote lakini yani nyama zote haitakiwi tule nyama zote, tunakula sana sisi, hatuko chini ya sheria ya Kiyahudi, tunakula sasa, tunakula sana sisi, hatuko chini ya sheria ya Kiyahudi. Sasa ni mambo ya maandiko, inabidi mtuleteni huku, kwa nini tusile nyama? Nimenunua ka chips kangu na mishikaki jamani, na nikakumbuka leo no kula nyama. Amenunua ka chips kake na mishikaki akakumbuka no kula nyama. Leta kwetu sisi, tutaipiga futari jioni, baada ya futari inashushia. Lakini huyu hapa, wengine wazazi itakueje jamani, wengine wazazi itakueje? Piga funga Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Funga Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Lakini hapa hivi kesho tunakula, hivi kesho tunakula, huyu hapa anauliza, unaona. Lakini I'm Christian but siwezi acha kula nyama. Mimi ni huyu alimaanisha mimi ni Mkristo but siwezi acha kula nyama. Yesu na nyama ya kuku, ng'ombe kuna uhusiano gani? Nisameheni. Akaweka emoji ya kulia. Yesu na nyama ya kuku, ng'ombe, kuna uhusiano gani hapo na Yesu? Mimi napiga tu. Huyo amesema official Betha, official Betha bana amesema yeye anakula tu. Mbona makande yenyewe maharage kidogo? Mbona makande yenyewe maharage kidogo? Usile maharage sana. Usile maharage sana, utafanya dhambi. Ndio hatuli nyama jamani, Wakatoliki wenzangu, ole wenu mle nyama leo. Akaweka emoji ya kulia. Ndio hatuli nyama. Kama umekula nyama hutaiona pepo. Kama umekula nyama huoni pepo, hutaiona pepo kama umekula nyama. Mpenzi msikilizaji bana, ungama zambi zako angalau kila mwaka. Ungama zambi zako angalau kila mwaka. Ukifa katikati ya mwaka hujaungama. Kila siku ungama zambi zako wewe dadi, well, kila siku ungama zambi zako. Ukifa leo kama kesho ndo naenda kuungama, ukifa leo. Hii ni sheria ya kanisa Katoliki, sio kwa wote. Hii ni sheria ya kanisa Katoliki, sio kwa wote. Kuna dada mmoja eti kaagiza chips na mishikaki, alafu akiambiwa leo Ijumaa Kuu anajibu kwani mishikaki ni nyama? Kwani mishikaki ni nyama? Kuna dada mmoja eti kaagiza chips na mishikaki, alafu akiambiwa leo ni Ijumaa Kuu anajibu kwani mishikaki ni nyama? Hapo akaweka emoji ya kulia, akaendelea akasema nikajua huyu kashawatafuna, nikajua huyu kashawatafuna akina Yuda Pilato, sasa hapa ni zamu ya Yesu. Inafurahisha. Kwani mishikaki ni nyama? Akajua hapa kashawatafuna kina Yuda Pilato, sasa ni zamu ya Yesu Kristo yeye mwenyewe. Unaona, kumbe mishikaki sio nyama. Ho, mnafurahisha sana bana. Nani huyu amenifurahisha sana? Mbalak.
Umenifurahisha sana Mwalemi, naona Mwalemi umefurahisha sana, umetisha sana jamani. Kajala I love you sana. Emoji huyu hapo kasema Kajala I love you sana emoji. Lakini huyu hapa anasema hawakumaanisha nyama chakula, na ndio maana hata kwenye kula tunda walimaanisha tunda la mti wa kati na sio haya matunda ya kawaida. Unaona, hawakumaanisha hivyo. Hata kwenye matunda unaona walimaanisha kwenye tunda la kati, sio matunda ya kawaida. Kwani uliambiwa Yesu ni ng'ombe? Kwani uliambiwa Yesu ni ng'ombe? Nani aliyekuambia Yesu ni ng'ombe bana? Nani aliyekuambia Yesu ni ng'ombe? Lakini huyu hapa alizungumza tushakunywa supu akili. Akili tumeshakunywa supu. Yaani mtu ameshakunywa supu asubuhi afu unamwambia mchana. Ndio habari ya Kristo hiyo, ndio habari ya Kristo. Lakini huyu hapa alizungumza ya kwamba huyu hapa, asante. Huyu hapa alisema ya kwamba ya nini mie, ya nini? Ya nini mie, ya nini? Huyu alisema ya nini mie, ya nini, ila mnazini, mnaua, mnasema uongo, mnaiba, kipi ni kibaya? Oro kula nyama leo ndio maana kuliko vyote. Kula nyama leo ndio vya maana kuliko zote. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hizo ndo zilikuwa. Leo ni Ijumaa Kuu bana, Wakristo wote hawaruhusiwi kula nyama, haipaswi kula nyama, kula mchicha nini nini nini. Piga mamboga mboga leo, afu kesho nini uje upige nyama yako ya kutosha. Lakini kuna wadau walisema mishikaki sio nyama. Je, mpenzi msikilizaji, kweli mishikaki sio nyama? Weka comment yako hapo chini ya hiyo video. Mishikaki kama sio mishikaki sio nyama, ni kupiga tu au kipigo na umempiga Yesu Kristo. Shusha comment yako hapo chini ya hii video ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.